Imani ya Kweli ambayo inakujia moja kwa moja kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mikocheni A jijini Dar es Salaam. Na mbele kipindi ni Darubini ya Imani.
Ya Imani.
Na siku ya leo tunacho kipindi kizuri sana ambacho kitaletwa kama kawaida na mchungaji Brian Abdalla.
Abdalla,
Anakuja na kichwa kinachosema, Je, Yesu ni mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini kabla ya hapo hatuwezi kumleta hivi hivi, tunaileta kwako kwaya nzuri ama kikundi kizuri sana cha The Redeemed. Wanakuja na kitu gani hawa?
The Redeemed watatupatia wimbo mmoja ambao unakwenda kwa jina Bali Tujenge. Wanapatikana wapi hawa?
Hawa wanatokea pale Mzizima, kanisa la Adventista Mzizima. Nao wamependeza sana, tuwapunge mkono jamani, hata kidogo. Namna hiyo. Karibuni sana kwa wimbo mmoja, kisha tutarejea.
Mungu awabariki.
Tutafakari maisha haya na tutambue.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi wassalatu wassalamu ala Yesu almasih wa ala alashabia. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum mu'minin. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha faqad faza fawzan adhim. Allahumma ja'alna minal faizin. Wa ba'd. Mara baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jioni hii ya leo na kuendelea kuwa mwaminifu katika vituo mbalimbali ambavyo marafiki mbalimbali wanatufuatilia, ninatamani kualika tena katika siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Darubini ya Imani. Na jana tulikuwa na sehemu ya pili ya somo ambalo tulianza nalo juzi linalohusu Biblia. Kwa jana tulikuwa na sehemu ya pili ya somo lile, na leo tunaenda kuanza masomo ambayo ninajua umekuwa ukijiuliza mambo kama haya kwa siku nyingi sana. Na leo tutaanza sehemu ya kwanza ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au Mungu anaweza akawa na mtoto, kwa sababu tunapoenda katika ulimwengu wa imani, yani uelewa, watu wengine wakati wa Kristo wanaposema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wako wanaodhani wana unaozungumziwa labda kana kwamba Mungu alijifanyia mke ambaye ni Mariamu, na mara baada ya kujifanyia mke ndipo mtoto akazaliwa, yani Yesu akapatikana kwa sababu ya muunganiko wa Mariamu pamoja na Mungu, yani tendo la ndoa likafanyika. Wako wanaodhani hivyo, lakini wengine kile wanachokidhani, na hapa ninaongelea Wakristo, yaweza kuwa wao wana maana nyingine wanayoizungumzia, hasa tunapoenda katika ajenda inayomhusu Yesu akisimama kama mwana wa Mungu. Kwa mfano, unaposoma katika Qur'an, katika Suratul Ikhlas, Qur'ani sura ya 112 na ile aya yake ya kwanza mpaka ya 4, Qur'ani inasema Qul huwallahu ahad, ya kwamba sema Muhammad, waambie ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu Samad, ya kwamba yeye Mungu ndiye anayekusudiwa katika kila jambo, ndiye mwenye kuabudiwa na ndiye mwenye kutoa msamaha. Lam yalide, ya kwamba huyo Mwenyezi Mungu hakuzaa, wala yulade, na wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, ya kwamba na wala hakuna chochote ambacho Mwenyezi Mungu anachoweza kufanana nacho. Kwa hiyo ikiwa kama Qur'an ikasema lam yalide, ya kwamba Mungu hakuzaa, wala yulade, na wala hakuzaliwa, kama wanadamu au kama kundi la Wakristo wakasema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu hali ya kuwa Mungu hakuzaa, ina maana hapa tutakuwa tunakosea. Yaani hawa wanaoamini ya kuwa Mungu atakuwa na mtoto katika namna ya kuzaa watakuwa wanafanya makosa. Kwa nini? Neno lam yalide maana yake kwa lugha ya kawaida ya Kiswahili inamaanisha uwana wa kizazi, yani uwana unaopatikana kwa njia ya tendo la ndoa. Na hii ndiyo maana ya Qur'an. Yaani sasa kama Qur'ani ikasema hivi, na ikiwa kama Biblia ikamtambulisha Yesu katika kitabu kile cha Yohana. Tusome pamoja kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wake wa 16. Biblia inasema maneno haya yafuatayo. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hoja ya Biblia katika Yohana 3:16 inasema Mungu alimtoa mwana wake wa pekee. Tendo la kumtoa mwana wake Watu wakadhani uwana huu wa Biblia unaozungumziwa kumtoa mwana wake unalenga katika uwana wa kizazi, yani tendo la ndoa kati ya Mungu na mama yake Mariamu. Hoja ya tatu ni katika Qur'ani sura ile ya 6. Katika Qur'ani sura ya 6 na ile aya yake ya 101. Qur'ani inasema maneno haya yafuatayo. 6:101. Anasema ikiwa kama wanadamu wakawa wamejijenga katika swala hilo, Qur'ani inatambua neno hili ya kwamba watu hawa watakuwa wanafanya kitu hiki. 6:101. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Anasema inamkinikaje awe na mwana hali hana mke, naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake kavizaa, naye ni mjuzi wa kila kitu. Qur'ani inauliza au inahoji, inamkinikaje tena Mungu? Inawezekanaje Mungu awe ana mtoto hali ya kuwa hawa wote ni viumbe vyake ambavyo yeye mwenyewe sio kwamba amevizaa? Na ndipo Qur'ani inabaki na swali ya kwamba watu hawa watakao kuwa wanasema ya kuwa Mungu alimzaa Yesu au Isa mwana wa Mariamu, watakuwa wanafanya tendo la kukufuru. Jioni hii ya leo ninatamani niwaalike na kuambia ya kwamba sasa, je, uwana huu wa Biblia ambao unasema ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, uwana huu unalenga katika engo ipi? Sehemu ya kwanza, kabla hatujamwangalia Yesu, tujiulize, mimi ninayeongea na wewe unayenitazama na wewe ulioko katika eneo hili la mkutano, je, mimi ninaweza nikafanyika kuwa mtoto wa Mungu? Yaani mimi mwenyewe hapa inaweza ikafika hatua nikamuita Mungu baba yangu. Tuanzie kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11. Kabla hatujaenda kwa Yesu, tuone mimi ninayeongea na wewe unayenisikiliza, ikiwa kama tunaweza tukafanyika kuwa watoto wa Mungu, na kama kweli tunaweza, je, tutakuwa wana wa Mungu katika muktadha upi? Yohana 1 mstari wa 11 mpaka wa 13. Biblia inasema maneno haya yafuatayo: alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Jambo la kwanza, wale wote waliompokea, Biblia inasema aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake. Jambo la kwanza, watu wote wanadamu wanaweza wakafanyika kuwa watoto wa Mungu. Moja, lazima wawe na sifa ya kumpokea yule Mungu. Yaani wewe ukimpokea Mungu, moja, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa watu hawa wanazaliwaje? Mstari wa 12, nisikilize hapa. Anasema katika mstari wa 12 wa Yohana sura hii ya kwanza, anasema maneno haya yafuatayo: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Sikiliza, hawa ambao wanaweza wakawa watoto wa Mungu hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mtu, jambo la kwanza, wala si kwa damu. Anasema bali walizaliwa na Mungu mwenyewe. Wanazaliwaje? Anasema hawa wanazaliwa kwa kulipokea neno lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe unayenitazama, kwa tendo la kupokea neno la Mungu, wewe unaweza ukawa na kigezo cha kumuita Mungu ya kuwa ni baba yako, maana utakuwa umelipokea neno lake. Sasa ikiwa kama yule anayeweza kulipokea neno la Mungu naye anakuwa ana uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wake, yeye anazaliwaje? Katika kitabu cha Yohana sura ya 3, namna mtoto wa Mungu anavyozaliwa. Amelipokea neno lake, amemwamini Mungu, Anawezaje kuzaliwa? Yohana 3 mstari wa kwanza anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake alikuwa anaitwa Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Nisikilize hapa. Nikodemo anaenda anamsifia Yesu, anamwambia ya kwamba Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu. Na baadaye katika maongezi yao huyu Nikodemo anamwambia Yesu namna alivyokuwa anampa sifa, na Yesu anakuja anamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, jambo la kwanza, ili ufanyike kuwa mtoto wa Mungu, sehemu ya kwanza ni lazima uwe umezaliwa na wazazi wako wa kawaida. Halo? Yaani upitie hatua mbili za kuzaliwa. Hatua ya kwanza, uzaliwe na wazazi wako, yani kama baba na mama. Na baada ya hapo, unapokuja kuzaliwa na Mungu, unaenda katika kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo anamuuliza, mtu anawezaje tena kuzaliwa akiwa mzee? Aingie katika tumbo la mama yake azaliwe mara ya pili? Yesu anamwambia usipozaliwa, yani tendo la kuzaliwa alikuwa analenga katika namna ya kuzaliwa katika maji na Roho. Kwa kauli ya kawaida, mtoto wa Mungu yeye anazaliwa na wazazi wake kama namna watu wanavyozaliwa, halafu anakuja kuzaliwa katika namna ya kuzaliwa katika maji. Kwa kauli ya kawaida, mtoto wa Mungu anazaliwa kwa njia ya ubatizo. Ina maana wewe unapozaliwa, unapokuwa umebatizwa, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo hata mimi leo kwa sababu nimebatizwa, na hata wewe leo kwa sababu utakuwa umebatizwa na umeamua kumpokea huyu Mungu katika maisha yako, nawe unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo mimi leo sina hofu nikimuita Mungu ya kuwa yeye ni baba yangu, maana hajanizaa katika namna ya tendo la ndoa, bali katika namna ya kulipokea na kumwamini yeye, mimi ninafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kwa mfano katika Isaya sura ya 63 na ule mstari wake wa 16, sio mara ya kwanza kwa Mungu kumuita mwanadamu kuwa ni mtoto wake. Isaya 63 na ule mstari wake wa 16, Biblia inasema, maana wewe ndiwe baba yetu, ijapokuwa Ibrahimu hatujui wala Israeli hatukiri, wewe Bwana ndiye baba yetu, mkombozi wetu tangu milele ndilo jina lako. Sasa nisikilize, ina maana Bwana iliyoandikwa hapa ni ya herufi kubwa, na Bwana ikiandikwa ya herufi kubwa inaashiria Mungu. Kwa hiyo Isaya wakati anaandika maneno haya alilenga kumuita Mungu katika muktadha wa baba ambao sio wa kuzaliwa katika kizazi. Sasa ikiwa mimi ninaweza nikawa mtoto wa Mungu, ninaweza kufanyika kuwa mwana wa Mungu kwa namna ambayo sio ya kizazi, Yesu yeye ni mwana wa Mungu kwa namna gani? Tuanzie kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza. Sasa Yesu yeye ni mwana wa Mungu katika maana ipi? Je, ni katika kizazi yeye anakuwa mwana wa Mungu, au yeye ni mwana wa Mungu kwa namna gani ya kibiblia? Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema maneno haya yafuatayo: Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi Ya Roho Mtakatifu au kwa jinsi ya Roho ya utakatifu. Nisikilize, nilisema mwanzoni, moja, ili mwanadamu afanyike kuwa mtoto wa Mungu ni lazima apitie sehemu ya kwanza ya kuzaliwa na mwanadamu na baba yake na mama yake, yani kuzaliwa na mama yake, na mara baada ya hapo anakuja kudhihirishwa na mwana wa Mungu kuwa mtoto wa Mungu halisi kwa namna ya kulipokea neno lake, na hasa katika njia ya kubatizwa, namna ya kuzaliwa tena. Hasa Biblia inasema Yesu aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi, na anasema naye akaja kudhihirishwa kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho. Nisikilize hapa, kwa maana hii ya Biblia, Yesu hawi mwana wa Mungu katika namna ya kimwili. Yaani hawi mwana wa Mungu katika namna kwamba Mungu alijifanyia mwanamke, yaani Mungu alilala na Mariamu ndipo Yesu akazaliwa. Hapana, lakini Yesu anakuwa mwana wa Mungu katika namna ya kiroho, haihusiani na tendo la ndoa. Na ndiyo maana sasa tunaporejea katika lile fungu la Yohana 3, nitalisoma katika lugha yake ya asili, yani lugha ya Kigiriki, ili uelewe namna ambavyo Biblia wakati inaandika, namna walivyotumia neno mwana, walilenga katika neno gani. Sasa ninaposoma katika lugha ya Kigiriki, nitaanza na lugha ya Kiingereza. Katika uandishi wa Kigiriki, neno lililotafsiriwa haliwezi likaandikwa vile vile, kwa sababu moja, Kigiriki hakina alama za mkato, yani zile koma au alama za kushangaa, haina. Kwa hiyo wakati inaandika, inaandika katika namna tofauti, na ndio maana katika Yohana 3:16 anasema, thus for loved God the world that the Son, the only begotten, he gave, so that everyone believing in him not should perish but should have life eternal. Asa hicho ni Kiingereza. Utaona namna walivyoandika, namna uandishi wake wa Kiingereza, yani kulitoa katika Greek kulileta Kiingereza, wameandika kutoka mbele kuja nyuma. Na ndio maana sasa nikisoma katika lugha ya Kigiriki yenyewe anasema maneno haya yafuatayo, na utaona neno ambalo mwana lilotumika pale. Anasema maneno haya yafuatayo: hautos gar agapao ho theos. Anaendelea kwa kusema maneno haya yafuatayo: ho monogenis didomi. Anasema tena hi pas ho pisteo ois autos. Na neno la mwisho pale anasema mi apolumi ala eko. Mwishoni anasema zeo ainois. Sasa maneno haya, neno la Kigiriki ambalo limetumika kuelezea neno mwana, yani son, neno hili si lingine, linajulikana kama huios. Neno huios lilikuwa linalenga katika mwana, lakini mwana wa huios haimaanishi mwana wa baba na mwana, hapana, bali inamaanisha huios ni aina ya mwana ikilenga katika kondoo. Sasa nisikilize hapa, ni kwa nini ililenga katika kondoo? Niwarudishe nyuma. Jana niliwaambia ya kwamba Biblia zamani kabisa watu walipokuwa wakitenda dhambi walikuwa wanapeleka kondoo ili wakaweze kupata utakaso, wakaweze kusamehewa dhambi zao. Sasa Yesu anapokuja, Yohana 1:29 anasema naye akamwona Yesu anakuja, akasema tazama mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu alipokuja, neno huios likimaanisha ni mtoto wa kondoo, yule ndama mdogo, ikimaanisha Yesu anakuja kama mwanakondoo ambaye anakuja kujitoa. Na ndio maana unakuta neno linalotumika kujitoa ni give, au unakuta wameandika katika lugha ya asili didomi. Maana ya neno didomi ni kutoa kitu Mpaka mtu anakuwa satisfied, yani mpaka mtu anakuwa ametosheka kupitiliza. Kwa kauli hiyo, lengo la Yesu kuja kama mwana, alikuja ili watu waokolewe, yani wokovu ambao utakaofanyika bure pasipo kulipia chochote. Ndio maana wakatumia neno domi, na ndio maana neno la Yesu lilotumika pale mwana lilikuwa linamaanisha ya kwamba huios, yani kama kondoo. Nitatoa mifano hii ili uelewe ya kwamba ninaposema ya kuwa Yesu ni mwana ninalenga nini. Katika Qur'ani 33 na ile aya yake ya 6 nitasoma mafungu haya mawili, 33 na ile aya ya 6. Anasema nabii ana haki zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao. Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao, seuze mali na wakeze ni mama zao. Tafsiri yake au sherehesa, anasema aya hii inataja uharamu wa kuwaoa wakeze mtume akifa, kwani wamekwisha kuwa mama wa Waislamu wote. Huu ni mfano. Qurani inasema Waislamu wote ni haramu kuwaoa wake za mtume, maana tayari wamekuwa mama zao. Niwaulize swali, mtume Nabii Amina, Nabii Hadija, hawa yeye alikuwa amezaa Waislamu wote duniani? Jibu ni hapana. Lakini kwa nini Waislamu wanakuwa mama zao? Ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya kuwa yeye ni mwasisi wa imani, na ndio maana wanakuwa hawaruhusiwi kuoa wake wa mtume. Mfano wa pili, wakati Tanzania Tanganyika walipopata uhuru mwaka ule wa 61, baada ya hapo mpaka leo hii Nyerere anajulikana kama baba wa taifa. Tunaposema Nyerere ni baba wa taifa, natamani niwaulize, Nyerere na Mama Maria walikuwa wamezaa Watanzania wote walioko Tanzania? Jibu ni hapana. Lakini kwa nini wanakuwa ni baba wa taifa? Ni kwa sababu ya ule moyo wa upendo waliouonyesha katika taifa hili. Na kipo kisa kingine cha mtu mmoja ambaye anaitwa Abu Huraira, lakini jina lake halisi anaitwa Aldaus. Neno Aldaus au Huraira, mtu huyu alikuwa anapenda paka katika maisha yake, na alikuwa anakaa na paka muda mwingi. Na siku moja wakati wa ibada ulipofika, paka alikuwa amelala katika kanzu yake, akakata ile kanzu ili asimwamshe, akaenda msikitini. Baadaye mtume akamuuliza, mbona kanzu yako imekatwa? Akamsimulia hicho kisa. Alipomsimulia mtume akamwambia, kuanzia leo wewe utaitwa Abu Huraira. Neno Abu Huraira, Abu ni baba, Huraira ni mapaka. Ninaweza nikauliza swali, huyu alizaa mapaka wote mpaka akaitwa Abu Huraira? Hapana, kwa sababu ya moyo wa upendo. Na ndio maana Qurani 2:116 inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuita Yesu ya kuwa ni mwana, sio katika namna ya kizazi. Anasema bali ni kama moyo wa huruma, kama vile baba mwenye nyumba anavyoweza kumuita mfanyakazi wake kuwa ni mwanawe. Haimaanishi kuwa amemzaa, lakini Yesu ni mwana, sio katika kizazi, bali katika hali ya kiroho. Mungu awabariki. Wa hadha, assalamu alaikum wa hafu minkum.
Wow, na hakika somo ambalo limetolewa limejibu maswali mengi kuhusiana, je, Yesu ni mwana wa Mungu?
Hakika.
Na hivyo basi niseme jambo moja ambalo litapendeza na limependeza na litakuwa likipendeza kama ukilifanya. Endelea kualika rafiki zako ambao wako karibu nawe katika mikutano hii mbashara, kwani kwa hakika ina baraka tele katika kujifunza na kujua maarifa haya ambayo yanapatikana katika maandiko matakatifu.
Matakatifu.
Baada ya hapo nitasoma taarifa kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia, na nianze nao hawa TUCASA UDOM Tiba, ambapo takriban watu 70 na wageni 6 wanahudhuria katika vituo vyao kila siku, na wana vituo viwili hawa.
Wow.
Lakini pia tuna TUCASA Excellent College ambao wenyewe zaidi ya watu 50 wanabarikiwa. Lakini tuna TUCASA City College kule Dodoma campus wanazidi kutupata vyema. Lakini yuko huyu anaitwa Ezekiel Ojwang na Kokolo Lusanda
Majina ya Wajaruo.
kutoka chuo cha mipango na madini Dodoma wanatupata mbashara. Nihitimishe na TUCASA UDOM West Humanities, Wanafuatilia vyema sana. Mungu awabariki sana. Pengine kwako kuna kina nani?
Lakini kwa upande wangu pia Kayanda, ninao TUCASA DIT kutokea pale maeneo ya Posta. Wanasema kwamba tunabarikiwa sana na hii mikutano, lakini pia tunao TUCASA pale Kigamboni. Hiki ni kituo kipya sana kwa siku ya leo, nao wanazidi kutufuatilia. Lakini tunao pia TUCASA Tumaini, wanabarikiwa pia na haya mahubiri. Kwa pamoja tunasema kwamba mzidi kushare hizi link ili wengine pia waweze kubarikiwa.
Amina. Na katika somo la siku ya leo lina kichwa kinachosema
Kuyaona maisha ambavyo Mungu huyaona.
tutamani kuyaona maisha ambavyo Mungu anataka tuyaone. Na leo ndilo somo ambalo tutakwenda kujifunza na kujua siri kubwa ya kuyaona maisha haya kwa staili hiyo. Hivyo basi sasa hivi watapanda jukwani,
The Redeemed.
watatupatia wimbo mmoja, kisha baada ya hapo tutapata wimbo wa mkutano, tutasimama kwa pamoja na tutaimba, kisha baada ya hapo basi Mchungaji Peter John atasimama kwa ajili ya somo siku ya leo. Endelea kubarikiwa, na hakika ni kuhakikishia kwamba hupotezi muda, ila yako mengi unayavuna kutoka katika maarifa haya tunayopata.
Karibuni kwa ajili ya wimbo huu, kisha katika hubiri zuri ambalo limeandaliwa. Naamini Mungu atakubariki. Lakini kumbuka tu kutuma maoni katika namba ambayo itakuwa inapita katika kioo cha simu yako, na utuambie unatufuatilia ukitokea wapi, mkoa ngapi, lakini pia si mbaya sana ukitutumia picha yako. Mungu akubariki. Karibuni.
Amina.
Tazama amesimama mlangoni pa moyo wako, anabisha, mfungulie, abadili maisha yako, kwani muda umekwisha, rehema ikaribu fungwa, ruhusu aingie ili uwe kiumbe kipya. Kwani muda umekwisha, rehema ikaribu fungwa, ruhusu aingie ili uwe kiumbe kipya. Elimu na mahubiri hayawezi badilisha. Ni Yesu pekee awezaye kubadili moyo wako. Elimu na mahubiri hayawezi badilisha. Ni Yesu pekee awezaye kubadili moyo wako. Na sasa unawaza ya kwamba umechelewa kwa maovu uliyofanya, hauna matumaini, lakini Yesu akupenda, akupatia nafasi ya kuungama na kutubu, uwe wake milele. Kwani muda umekwisha, rehema ikaribu fungwa, ruhusu aingie, uwe wake milele. Elimu na mahubiri hayawezi badilisha. Ni Yesu pekee awezaye kubadili moyo wako. Elimu, Mahubiri hayawezi badilisha. Ni Yesu pekee awezaye kubadili moyo wako. Alibadili walio wengi, hata sasa anaweza. Umkabidhi moyo wako akufanye upya leo.
Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo, kwani kusita akuita wewe, unatanga upeo. Msikie, msikie, Yesu akuita, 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 ujitoe moyo sasa. Waliochoka na wapumzike, uje leo, uje leo, wenye mizigo, wenye huzuni, wapate mapumziko. Msikie, msikie, Yesu akuita, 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 ujitoe moyo sasa. Anakungoja uliye yote, uje leo, uje leo, uliyekosa usijifiche, woshwe uvikwe nguo. Msikie, msikie, Yesu akuita, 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 ujitoe moyo sasa. Yesu asihi wakawiao, waje leo, waje leo, watafurahi waaminio, amka upesi njoo. Msikie, msikie, Yesu akuita, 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 ujitoe moyo sasa.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za saizi. Basi nichukue nafasi hii kwa muda mchache kuangalia wale ambao wanatufuatilia kule waliko pamoja nasi kwa kupitia mitandao ya kijamii. TUCASA TIA Mbeya wanasema wanatufuatilia na wanatupata vizuri. Elinazi Elize kule Palani Secondary anasema anatupata vizuri. Lakini kuna college inaitwa Excellent College wanafuatilia na wanabarikiwa sana. Victoria Apenda Godfrey Zefania pamoja na Octavian Ikwabe wako pamoja nasi wakitufuatilia kwa kupitia Facebook. Lakini TUCASA Mpango na Madini wanatupata mubashara wakiwa zaidi ya watu 50 wakienda pamoja nasi wakati huu. Lakini TUCASA MUST wanatupata vizuri sana. Mnasemaje watu wa Mungu? Na mimi nichukue nafasi kuwaalika twende kujifunza somo letu la leo. Na somo la leo, kichwa cha somo kimesemwa, lakini na mimi nikikumbushie kidogo. Kuona maisha anavyoona nani? Anavyoona Mungu. Kuyaona maisha. Unajua, nimekuwa nikiangalia visa kwenye Biblia, kumwangalia namna ambavyo Mungu anaona, nikagundua kama anavyoona Mungu na sisi binadamu tukiona, tutakuwa na faida kubwa sana kwetu. Ikiwa na maana hii, ukiwa na muda utasoma baadhi ya vitabu ambavyo nitakuwa nikivitaja. Ukiwa na muda utasoma baadhi ya vitabu ambavyo nitakuwa nikivitaja. Vingine sitavisoma, nitasimulia. Siku moja Mungu katika mwili, alikuwa amevaa mwili wa kibinadamu, alimtembelea Ibrahimu. Na Ibrahimu alimwalika, akaandaa chakula, wakala pamoja. Na baada ya kula, Ibrahimu aliona wageni watatu wanakuja, akawakimbilia. Katika wale watatu, mmojawapo hakuwa malaika wala hakuwa binadamu, ila alikuwa Mungu mwenyewe aliyeuvaa mwili. Na alipowakimbilia akawakaribisha, akamfata mkewe, akamwambia mkewe, andaa chakula, kuna wageni. Na mke wake akaandaa chakula, wakala. Wakati wameendelea kula na chakula kilikuwa kizuri. Ukisoma pale utaona wenzetu Wayahudi chakula chao kikubwa ilikuwa ni mkate, lakini ukienda hapa kwa Ibrahimu utaona mkate na nyama. Kwa hiyo wale wageni akiwepo na Mungu eti walikula mkate na supu. Unajua waga anafanya imagination kichwani, yawezekana Sara alipopeleka supu kwa mara ya kwanza, wakati anageuka aondoke, yule ambaye alikuwa na mwili wa Mungu pale akasema, Sara, samahani, naomba niletee na kapilipili. Sara anakimbia alete kapilipili, labda akaambiwa usisahau na kalimao kidogo. Namzungumzia Mungu amemtembelea mwanadamu, anakula. Na wakati amekula akasema haya maneno, akamwambia Mungu anamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema alipokuwako nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa sana, walikuwa wamekoma katika desturi ya wanawake. Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni. Unajua kucheka moyoni? Yaani nimenyamaza, mdomo haufanyi chochote, lakini ninacheka ndani. Yaani huyu mgeni huyu, yaani Sara huyo anaongea ndani, aongei nje kwa mdomo, ndani. Anasema kuna wageni wengine usiwatengenezee roast ya supu. Wakati mwingine supu zinawachanganya wageni, wanasema mambo ambayo hayafanyi nini? Hayawezekani. Yaani Sara alikuwa nitumie lugha gani Kiswahili chetu? Sara alikuwa amekoma yale mambo ya kike. Na ukikoma yale mambo ya kike huwezi kupata mtoto. Na nisikilize, scientific, mwanamke aliyekoma hapati mtoto, maana ni mtu mzima na ule mfumo wa uzalishaji wa mayai haupo. Kwa hiyo huyo mwanamke hapati mtoto. Na huyu mama yuko jikoni anasubiria labda wageni watabakisha au watahitaji chakula, anamsikia miongoni mwa wageni akiwa hamjui ni nani. Anamsikia mgeni anamwambia mumewe, sikiliza, kwanza nashukuru kwa hii supu, haki ya nani? Mkeo ni mpishi mzuri. Mwakani, siku kama ya leo, mwakani mtapata mtoto. Mama akiwa jikoni akasemaje? Wageni wengine sitatengeneza supu nzuri kiasi hiki, maana wanajikuta wanaongea mambo yasiyowezekanika kwa sababu tu ya supu. Nataka uangalie jinsi tunavyoona sisi na jinsi anavyoona Mungu. Kibinadamu tunavyoona sisi, kiukweli kabisa, ningalikuwepo na Sara na mimi pale, mimi ningeungana na Sara na ningemkosoa yule mgeni. Ningeambia acheni bwana, sio kufadhiliwa tu iwe shida. Sisi tulikupa kwa moyo wa kupenda, hata hatutaki utuongopee. Unatuambia tutapata mtoto wa wapi? Baba, kama umeshiba fanya nini? Nenda, si umeshakula na umeshiba. Achana na maneno ya uongo. Na kiukweli ni maneno ya uongo scientifically. Sio kweli kwamba Sara angelipata mtoto. Nachotaka tuangalie leo, pale unapoishia wewe kuona ndivyo Mungu anavyoona. Ngoja nikupe kisa kingine, utasoma kitabu cha Mwanzo 22. Baba huyu anaitwa Ibrahimu aliambiwa akamtoe mwanae, akamuue. Akiwa chini ya mlima, mwanae alimuuliza, baba, kuni tunazo, moto tunao, Yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya Bwana? Baba yake alimwambia hivi, juu ya mlima atafanya nini? Atapatikana. Swali, Ibrahimu alijua juu ya mlima itapatikana? Alichokiona Ibrahimu akiwa chini, alichokiona juu ya mlima, ni nani aliyemsaidia aone? Nisikilize vizuri ninachotaka tujifunze, ili uweze kuona ulimwengu namna Mungu anavyohitaji uone, ni lazima binadamu na Mungu waungane. Ibrahimu akiwa chini ya mlima, kilichomsaidia kusema mambo yajayo ambayo hajayaona ni kwa sababu ameunganika pamoja na Mungu. Mungu anaona kwa badala yake, na sio Ibrahimu anayoona, ila ni Mungu aliye pamoja naye. Kwa hiyo katika ulimwengu tunaoishi, unaweza ukawa na macho ya kidunia ambayo sehemu kubwa hayasemi ukweli, lakini ukitaka kuyaona maisha katika picha yake, hebu mwache Mungu awe pamoja na wewe. Nilikuwa nikiwasoma wanasayansi. Wanasayansi wanajaribu kuzungumzia swala la uumbaji. Wanasema kuna kipimo wao wanakitumia kinaitwa radiometric dating. Wanasema hichi kipimo wakati wanapima miamba waligundua mwamba una umri zaidi ya miaka bilioni 4 na kama mwamba una miaka bilioni 4, Mungu anasema aliumba dunia yetu na vyote viijazavyo kwa siku 7, na sasa hivi dunia yetu ina miaka tu 6,000 na kitu. Inakuwaje tuseme Mungu aliumba siku moja wakati mwamba una miaka mingi? Na wanasayansi wanakuja na idea zao, wanasema hapa inawezekana zile siku za uumbaji siku moja ni miaka milioni. Lakini wanasahau kitu hiki. Unajua, ukiwa pamoja na Mungu wanasahau kitu hiki. Kila alichokiumba Mungu alikiumba kikiwa kikubwa na kimekomaa. Halo? Yaani Adamu alivyoumbwa, kuna vitu alipomzaa mtoto wake alianza kumshangaa. Amezaa mtoto amemshika, sema huyu ni wangu au mbona hana ndevu? Maana yeye Adamu anaumbwa, anakuwepo duniani, amekomaa tayari, ana nini? Anaanza kumgagua mtoto, mbona hiki hana? Mbona hiki hana? Kwa sababu Mungu aliumba akiwa amekomaa. Kwa hiyo hata mwamba uliumbwa ukiwa na umri wake, au kuumbwa ukiwa hauna umri. Sasa watu wanasayansi kwa sababu wanaishia kwenye upeo wa kibinadamu, hawahitaji kuungana na Mungu kuiona kesho wakiwa leo. Na wanashangaza sana, hata wamediscourage siku za uumbaji. Wao wanasema siku moja ni miaka milioni. Nataka tuangalie maisha katika mtazamo Mungu anavyoona. Hebu tuwakubalie hawa wataalamu wanaosema, wawa wanasayansi wanaosema siku moja ni miaka billions of years. Hebu tukubaliane nao, kweli ni hivyo. Kama unafahamu, miti iliumbwa siku ya tatu, lakini jua liliumbwa siku ya nne. Kutoka siku ya tatu ulipoumbwa mti mpaka siku ya nne, tukubaliane ni miaka bilioni. Miti ingekuwepo? Photosynthesis ingefanikana? Mti ungeweza kujitengenezea chakula chake? Ina maana Mungu angekuwa ameumba na baadaye kingenyauka na kupotea. Maana kutoka siku ya tatu kwenda ya nne ni miaka bilioni tukiwakubalia, inamaanisha miti yote ingenyauka na kusinga kulikuwa hapo na mti, maana jua hamna. Akili ndogo kabisa hiyo, sio mpaka sijui umeenda wapi. Lakini leo watu wanaofikiri katika upeo wao peke yao bila kuyatazama maisha katika mtazamo Mungu anaokusudia tuuone, wanafikia kusema vitu ambavyo haviingii akilini. Hebu tukubali hawa wadudu hawa nyuki na wengine wote waliumbwa siku ya tano, na hawa ndio wanasaidia kitu kinaitwa pollination, wanasaidia wanasaidia mmea uweze kujizalisha. Hawa wadudu wamekuja kuumbwa siku ya ngapi? Ya tano. Kama ni siku ya tano, kuna ya nne na ya tano. Kama ni miaka bilioni, ni miaka bilioni 2. Hivi mimea ingezaliana? Isingalizaliana. Kwa hiyo leo nataka tuangalie ulimwengu na maisha tunayoishi, lakini tusiangalie katika perception yetu ya kibinadamu. Hebu tuiangalie katika mtazamo wa kimbingu, kwa sababu ukiangalia katika mtazamo wa kimbingu kuna mambo ambayo kidunia, kibinadamu hayawezekani, lakini ukitazama katika viwango vya kimungu yanawezekana. Na nataka nikwambie kitu, ukinisikiliza kwa umakini itakusaidia hata katika maisha yako ya leo unayoishi. Kuna mambo unaweza usiyaone leo, lakini yana maana kubwa sana katika maisha yako. Mungu ana mpango mkubwa sana, ila shida tulionayo binadamu, pale tusipoona huwa tunaanza kukata tamaa na kurudi nyuma, kwa sababu macho yetu yameishia hapo. Nilikuwa nasoma kisa cha Waamuzi 6, ukiwa na muda utasoma. Kuna mtu hapo ndani ameitwa Gideoni. Gideoni anaambiwa na Mungu anachaguliwa aende kupigana, na anachagua watu 30,000 aende nao. Mungu anamwambia watangazie hao watu 30,000, anayehisi ni muoga ajisikii vizuri aondoke. Watu 22,000 wakaondoka, wakabaki watu 10,000. Wakiwa wamebaki watu 10,000, anaambiwa tena na Mungu, hapo unapoenda kwenye hayo maji, watakaokunywa maji wamechuchumaa, achana nao, ila watakaokunywa maji kama anavyokunywa mbwa, Hao ndio wachukue. Waliokunywa kama anavyokunywa mbwa walikuwa watu 300. Katika 10,000 walibaki wangapi? Walikuwa watu 300. Katika 10,000 walibaki wangapi? 7,000 na kitu. 9,000 na kitu, sorry, 9,700 na kitu. Mungu anachukua watu 300 tu. Alafu angalia hawa watu 300 wakapigane na kundi ambalo Biblia imewaita wengi kama nzige. Yaani anaoenda kupambana nao hata Biblia ilishindwa kuwahesabu. Ilisema walikuwa ni wengi kama nzige. Yaani ni wengi, mwandishi wa hichi kitabu hakuweza hata kujua idadi yake. Akasema tu walikuwa ni wengi sana, alafu watu wanaenda kupigana ni mia ngapi? Kibinadamu mimi ningalikuwepo ningemwambia kabisa Gideoni, huyo Mungu wako unaotuletea, Mungu ametupa akili, kuna vitu tunatakiwa tufanye. Watu 300 kwa watu ambao hawana wingi, hebu rudisha majeshi ya watu uliowaacha. Lakini ukiendelea na hichi kisa, hawa watu hata hawakupigana, wao waliimba tu na kupasua vyombo vyao vya muziki. Alafu angalia lile jeshi lililojaa pale likaanza kuuana lenyewe. Hawa watu 300 kazi yao ilikuwa ni kuimba tu, Yesu anasema. Wakimaliza wanavunja gitaa kama walikuwa nalo. Wale maaskari wanaotakiwa kupambana nao wakaanza kuuana wenyewe. Lakini kibinadamu ukiangalia unasema kabisa hili haliwezekani na siwezi kufanya. Hebu nikuulize swali leo, katika maisha yako binafsi ni mambo gani unaona hayawezekani na umeshakatia tamaa na unasema hili hapana, hili hapana, hili hebu niachane nalo? Mangapi umeyajaribu na umeona hili tena sitaliweza, aliko ndani ya uwezo wangu, hebu niachane nalo niendelee na mambo mengine. Yawezekana yako mengi. Mimi huwaga nawasimuliaga watu kisa kilichonikuta mwenyewe. Naona muda wetu leo unakimbia sana. Nawasimuliaga watu kisa kilichonikuta mimi. Mimi nikiwa nimeamini hii imani, niliitwa na mzazi wangu pamoja na kaka yangu. Wakawa wameniambia nichague imani ama niachane nayo. Nikasema nachagua imani. Nilipoamua kubaki na Mungu, familia yangu iliniambia haitanilipia ada kabisa, nijigharamie mwenyewe. Na nilikuwa nasoma form 2 na shule nilikuwa nasoma ni Kibiti, ni mbali, na wakati huo kulikuwa hamna hata lami. Hebu nifupishe hichi kisa. Wakati nimemaliza kuongea na wazazi, moyoni mwangu nikawa nasema hivi, kwa sababu nimemchagua Mungu, ngoja Mungu awaibishe. Nitapata ada, uniform, mabegi na shule itaenda. Nilikaa likizo mpaka inaisha, sijapata ada, mabegi wala nini. Imefika kipindi natakiwa niende shule, sijui naendaje. Nakumbuka nilitoka kwa miguu Yombo mpaka Mbagala. Unapofahamu? Nilifika Mbagala hoi na yeboyebo kama unazifahamu. Vumbi na mimi ni mweupe, vumbi, yeboyebo, jasho na hii rangi. Hivi unanionaje? Umepiga hiyo picha. Jasho limenitoka alafu vumbi limenama. Nilikuwa kituko, nimefika stendi, wenzangu wanafurahia kupanda kwenye magari, mimi sina hata furaha, maana sina hata nauli ya kupanda kwenye nini. Nataka nikwambie, tunavyoona sisi sivyo anavyoona Mungu. Nikiwa nimekaa hapo nimekata tamaa, nikamfuata kondakta nikamuomba kwamba naomba, sina nauli nisaidie. Akaniambia hamna shida, tutaenda wote, lakini utakaa kwenye banserebana. Mnaijua banserebana eh? Kuna kile kiti kile kwenye ice unakaa inachoma huku, mnapofahamu? Nilikaa pale, na kama unajua Kibiti miaka hiyo kulikuwa hakuna kabisa lami. Nilikaa almost masaa 8. Nakaa mambo yakiwa magumu, naamka nasimama. Moyoni najiuliza, hivi huyu Mungu yupo? Lakini nataka leo uondoke, anavyoona binadamu sivyo anavyoona nani? Sivyo anavyoona Mungu. Hebu nifupishe story kwa ajili ya muda. Nikiwa niko darasani, nimeshafika niko darasani, tukaja kuitwa wale ambao hatujatoa ada tuondoke. Na ndani ya darasa kulikuwa kuna majina ya Peter mawili. Mwenzangu alikuwa anaitwa Peter Kidibule na mimi nilikuwa naitwa Peter John. Kwa hiyo niliposikia tu wanasoma jina Peter, sikusubiri la pili, nikaamka nafanya nini? Nikiwa natoka nikasikia Peter Kidibule, nikasema oho, kumbe sio mimi. Nikarudi nasubiri. Nilisoma miezi 5 bila kudaiwa ada. Tumefunga shule, mabasi yamekuja ili tuondoke, mimi sijalipia. Unajua boarding tunalipia, mabasi yanakuja, unasomwa jina ndo unaingia kwenye basi. Nikawa namwambia Mungu, siku zote darasani jina langu alikusomwa, hebu leo lisomwe kwenye basi. Unafikiri lilisomwa? Halikusomwa. Bahati nzuri nikamwona mzee mmoja anakuja mbio, alikuwa mzee mkuu wa kundi, kipindi hicho kule hakuna kanisa. Amekuja mbio, amefika paka pale, akawa ananiambia amepata msiba na anaomba nimsaidie kwenda kukaa kwenye stationery yake, maana yeye anapaswa asafiri. Hivi ungekuwa wewe ungebisha? Na una kwa kwenda? Nikamwambia hamna shida, nimekubali. Yule mzee akaanza kusifia, haleluya, hakuna kijana kama wewe. Yaani unaacha kwenda nyumbani kwa ajili yangu. Wewe ni mtu wa pekee, unajitoa kwa ajili ya watu wengine. Moyoni namwambia ungejua nani anayemsaidia mwenzie hapa, usingesema hayo maneno. Ngoja nifupishe story, haitoshi kuielezea yote kwa ajili ya muda. Wakati nimekaa pale Kwenye duka lake wiki mbili, aliporudi natakiwa niondoke. Yaani nilipomwona karudi nikakasirika. Nimeshakaa wiki mbili na bado wiki ngapi? Nikiwa nimekasirika. Nikasikia ananiuliza, anambia Bwana Peter, naona zimebaki tu wiki mbili, situmalizie tu hizo mbili hapa hapa. Hivi unaanzaje kubisha? Nikamkubalia. Nilipomalizia yule baba alininunulia uniform mpya, suruali pea hizi, mashati ya tomato. Mnayafahamu nini? Hivi bado yapo eh? Mashati ya tomato pea hizi. Alininunulia viatu pea mbili, mkanda. Alinipa ada ya form 2, form 3 na form 4. Akanipa na shilingi 80,000 ya kutumia. Iko hapa. Yaani nilikuwa nikitembea naigusa, ipo, ipo, naendelea na kutembea. Lakini baadaye nilikuja kujiuliza, hivi macho yangu mimi yalikuwa yanaonaje? Macho yangu mimi yalikuwa yanaanza kumdefine Mungu vibaya na kumlaumu na kumuona Mungu huyu wa namna gani? Mbona mimi nimeamua kukuchagua wewe? Mbona unayafanya maisha yangu kuwa hivi? Huu ni mfano wangu mimi, lakini inawezekana miongoni mwetu watu tuliokaa hapo kila mmoja anajua changamoto anayoipitia. Lakini leo nataka nikwambie, hebu utazame huu ulimwengu katika macho mengine, sio macho yetu tulio nayo. Hebu utazame katika macho ya kimbingu, mwache Mungu aya control maisha yako. Maana faida ni hii, tulijifunza hatukuumbwa kwa makusudi yetu. Kumbe jambo lolote unalolipitia leo duniani si kwa bahati mbaya kwa Mungu, ila ana mpango na maisha yako. Usianze kushutumu. Watu wengine tumekuwa watu wa kumlaumu. Kama mimi nililaumu. Nakumbuka hata kuna siku nilienda kuomba, lile alikuwa ombi, lilikuwa ni kulaumu mpaka namaliza. Mungu wewe ukoje? Hivi unanionaje? Umenitenga na wazazi wangu. Unajua niko boarding, sina hata hela ya kutumia. Kila siku naingia kantini. Mnajua kantini ni ugali, maharage, dagaa. Yaani niko na mlaumu Mungu, lakini at the end of the day nilikuja kugundua Mungu alikuwa ananipitisha mahali ambapo baadaye nilikuja kuona faida zake. Kwa hiyo ni kuomba uliokuwepo hapa, wakati unapitia changamoto zozote, usiwe mwepesi kulaumu. Usiwe mtu wa kushutumu. Usiwe mtu wa kuanza kusema maneno mabaya, lakini tumia muda wako vizuri wa kumuuliza Mungu aliyekuumba kwamba unaniruhusu nipitie wakati huu ukiwa na maana gani kwenye maisha yangu. Kuna kitabu ninakipenda sana cha Wafalme wa Pili 6. Wafalme wa Pili 6 inakielezea kisa kizuri sana. Ukiwa na muda soma yote, mimi nitadokoa tu maana nataka kwenda kwenye msingi wa somo la leo. Ukiwa na muda soma yote. Lakini ukisoma humo ndani utagundua kuna mtu anaitwa Elisha. Huyo Elisha alikuwa usiku akiwa amelala anaonyeshwa mambo yote ya mfalme anavyopanga ili kuivamia Israeli. Na akionyeshwa asubuhi anamwambia mfalme wa Israeli, na mfalme wa Israeli anaenda anawapiga. Yule mfalme wa ng'ambo kule akasema hivi, nani anayetoa hii siri? Akaambiwa kuna mtu kila unalolipanga hata ukiwa chumbani kwako ndani yeye analijua na ndiye anayemwambia mfalme, na ndio maana haya matatizo yanatokea. Alipoambiwa hili, muangalie huyu mfalme alivyokuwa na akili ndogo. Eti alivyoambiwa hivi akatuma watu wakamuue yule ambaye anaona kabla. Amesahau hata anapotuma watu labda ameshafanyaje? Ameshaona. Walipofika nje, mfanyakazi wake akatoka wakati Elisha amelala. Mfanyakazi akiwa ametoka, anatoka nje, anakutana, ingekuwa dunia yetu ya leo, anakutana na vifaru vimeelekezea bomu kwenye nyumba, mabunduki, kila aina ya dhana. Anarudi ndani spidi, anaenda kumwambia mzee wake, anamwambia mzee wangu, sisi tena kwisha, hali ni mbaya. Alafu mzee wake akiwa amelala tena anajibu kiusingizi usingizi, anamwambia usihofu, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Hivi wewe ungemuelewa? Ngoja niiseme vizuri. Hivi aliyetoka nje si ni mfanyakazi? Aliyebaki ndani ni Elisha ambaye haoni mambo ya nje yanayoendelea. Analetewa taarifa, anajibu akiwa amerelax, anaambia tu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande. Ningalikuwa mimi hata kama ni bosi wangu, nafikiri ningemnasa kibao kwanza ili akili ikae sawa, ningehisi yuko usingizini, ningemlambua kibao, alafu akiamaki ndo naambia acha upuuzi mzee, nasema hivi huko nje jeshi limefanyaje? Na Elisha anapoamka anaomba ili ombi, anaambia Mungu, huyu kijana anaona wanavyoona binadamu, hebu nakuomba muonyeshe maisha jinsi unavyoona wewe kwa ajili ya faida ya maisha yetu. Yule rafiki alivyofunguliwa macho, Biblia inasema jeshi aliloliona lililowazingira kuwalinda ni zaidi ya mara elfu elfu ya jeshi lililokuwepo. Na wanazuoni wengine wanaofuatilia wanasema askari mmoja alikuwa akinyanyua mikono yake miwili akaitua chini, lile jeshi lote lililozunguka lilikuwa limekufa na halitakuwepo tena. Yule jamaa kwa uoga na hofu Akafumba macho yake na akajengwa na imani mpya. Hebu nikuulize, wewe unapitia wakati gani mgumu katika maisha yako leo? Nataka nikuhakikishie jambo hili, ukimwacha Mungu ayaone maisha yako katika uweza na nguvu alizo nazo, utayafurahia maisha unayoishi. Shida tulionayo, tunayaangalia maisha katika uelewa wetu. Hebu nisikilize, kumbe kuna ulimwengu usioonekana ila upo na unaendelea kuwepo. Na ukitaka uone ulimwengu usioonekana ni lazima uwe na Mungu aliyeumba. Na ndio maana katika Biblia hata sisi leo tuliokuwepo duniani waga tuna upeo wa kuona ulimwengu wetu, lakini hatuwezi kuona ulimwengu mwingine usioonekana mpaka imetokea bonus kutoka kwa Mungu mwenyewe. Wako watu waliopata bahati hiyo. Nenda ukasome kitabu cha Mathayo ukiwa na muda, nenda usome kitabu cha Mathayo 28, utakutana na mtu ambaye walinzi walienda kulinda kaburi la Yesu asifufuke. Wakati analinda kaburi la Yesu asifufuke, wakamuona malaika akishuka kutoka wapi? Yule malaika anatoka kwenye ulimwengu mwingine, anashuka, na wakawa kama wafu, walikufa na wakawa wazima kwa wakati huu. Kumbe kuna ulimwengu zaidi ya ulimwengu tulionao. Na hii ilinivutia ukienda kusoma kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kinasema hivi, Ufunuo 12 fungu la 7 inasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Huu ni ulimwengu mwingine, lakini tunaona kuna joka, kuna Mikaeli na wanapigana na kuna malaika zao. Mimi cha kwanza nikaa najiuliza, katika huu ulimwengu mwingine ambao siuoni, hata Yohana alipata nafasi ya kuona Mungu alipompa hiyo nafasi. Nikawa najiuliza swali, huyu Mikaeli ni nani na malaika zake ni wakina nani? Je, huyu joka ni nani na malaika zake ni wakina nani? Wakati namtafuta Mikaeli, Yuda 1 fungu la 9 anasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Hapa Biblia inamtaja Mikaeli akiwa kama malaika mkuu. Nisikilize vizuri, nataka tuone ulimwengu mwingine ambao upo ila machoni petu hauonekani, lakini una maana kubwa sana kwenye maisha yetu ya leo. Na ili tuweze kuanza kuona ulimwengu huu kiroho, ni lazima tujenge mazoea ya kumwacha Mungu ayaone maisha yetu. Huyu Mikaeli ni nani? Watu wengi leo wamemsema ni malaika, na mimi nakubali kabisa, tena ametambulishwa ni malaika mkuu, sio uongo. Lakini pia yuko malaika mkuu anayefahamika anaitwa Gabrieli. Huyu Mikaeli yeye ukuu wake ukoje? Ukisoma kitabu cha Danieli ukiwa na muda nyumbani, hebu soma kitabu cha Danieli 10 fungu la 5 mpaka la 13, soma na Ufunuo 1:12 mpaka 18. Mimi nitachukua mambo machache kutoka hapo. Jambo la kwanza nitakalochukua, Danieli alimuona mtu mfano, amesema mfano wa mtu. Ukimwangalia na Ufunuo naye aliona mfano wa mtu. Wanasema hivi katika Danieli 10 fungu la 5, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufinza. Ukienda kitabu cha Ufunuo 1 fungu la 13 inasema, na katikati ya vile vinara vya taa nikaona mtu. Hawa wote wawili waliona mtu. Danieli aliona mtu. Nazungumzia ulimwengu usioonekana na wanadamu, ila ni Mungu tu, na ni binadamu wachache waliopewa nafasi ya kuona. Nakumbuka miaka ya nyuma nilitembea kwa familia fulani zamani sana, nikiwa na baba yangu na mdogo wangu. Yule mama wa ule mji aliyetukaribisha aliniambia, unahitaji usiku nikakuonyeshe visivyoonekana? Haraka haraka nikasema eh. Sasa usiku nikiwa nimelala nilisikia kama jiwe kubwa limeanguka, mshindo mkubwa kabisa. Nimekurupuka na tikisa, nao lala nao hawana muda na mimi, natetemeka, nasikia sauti kwa sauti ya juu kabisa inaniambia usafiri umefika, toka twende ukaone visivyoonekana. Umewahi kuziba masikio na kuingia chini ya kitanda na bado unasikia sauti? Nataka nikwambie kuna mambo leo duniani yanafanyika, sio kwamba hayapo, lakini hebu tuangalie ulimwengu usioonekana, wao umetoka wapi? Nani aliyeuumba? Ukoje? Na sisi kama binadamu tunapaswa kuhusiana vipi na ulimwengu? Anatambulishwa Mikaeli ambaye kwa macho ya kibinadamu mpaka Mungu awe ndani yako ndio una uwezo wa kumuona. Na huyu Mikaeli anaambiwa kwamba ni mfano wa mtu anayeonekana katika kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli. Lakini ukiendelea pia wanasema mkono wake uliwashika. Danieli alipomuona huyu mtu mfano wa mtu aliishiwa nguvu akahitaji kuanguka. Biblia inasema huyu mtu aliwashika begani wakapata nguvu. Ukienda kwa Yohana, naye Yohana anasema hivyo hivyo, nami nalipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ukiendelea anasema akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Anamalizia kusema nalikuwa hai nikafa, nalikuwa nimekufa na sasa nimefufuka, niko hai. Nikawa najiuliza, huyu mwenye hizi sifa ni nani? Ndiye anayetambulishwa Mikaeli. Hivi ni nani aliyekuwa hai akafa akafufuka? Biblia inathibitisha aliyekuwa hai akafa akafufuka ni Yesu. Nenda kasome kitabu cha Mathayo 1 fungu la 20 na 21. Utakuta anaambiwa Yusufu ya kwamba usiwe na wasiwasi, mchukue tu mkeo, mkeo atazaa mtoto utamuita fulani. Lakini ukienda kitabu cha Mathayo 2 fungu la kwanza utakutana na maisha ya Yesu anadhaliwa, na kama haitoshi utamuona Yesu anauawa, na ukienda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume utamuona Yesu akiwa amefufuka na anapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo Mikaeli anayezungumzwa pale ni Yesu. Yesu aliuvaa mwili kabla ya kuwekwa hata misingi ya dunia. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo inasema mwanakondoo aliyekufa kabla dunia haikuwekwa. Kwa hiyo mwanzoni alikuwa akitambulika kama Mikaeli katika ulimwengu wa roho. Nikisema ulimwengu wa roho sio huu tunaoishi sisi sasa. Hata hii vita tunayoizungumza ni vita iliyopigana si katika ulimwengu tunaoishi sasa, lakini ni ulimwengu ambaye upo, una exist na unaendelea mpaka leo. Kwa hiyo huyu Mikaeli ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma hayo mafungu na ukaangalia sifa zake utakubaliana nami. Maana Yesu mwenyewe alisema katika kitabu cha Yohana 8 fungu la 56 mpaka 58. Sikiliza Yesu anavyosema, Ibrahimu baba yenu asingalikuwako, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Fungu la 57. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemuona Abrahamu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Kwa hiyo Yesu, ukiacha somo tulilojifunza juzi alipouvaa mwili wa kibinadamu, lakini alikuwepo kabla hata dunia yetu haijaumbwa, kwa sababu yeye ni Mungu mpaka alipokuja kuuvaa mwili wa kibinadamu. Na ndio maana hata katika kitabu cha Mwanzo 17 fungu la 7 utaona inazungumzia ahadi inayomhusu Yesu. Inasema, agano langu nitalifanya imara katika mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako. Anayeambiwa hivi ni Ibrahimu. Na ukienda kitabu cha Wagalatia 3 fungu la 16 inasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo Yesu. Na ndio maana Yesu anasema Ibrahimu alipoiona siku yangu aliifurahia. Huyu anayesema hivi ni Yesu aliyekuwako kabla, miaka mingi ilipopita akaamua mwenyewe kuuvaa mwili wa kibinadamu akaishi pamoja nasi. Lakini Biblia inasema katika kuwako kwake kabla ilitokea vita mbinguni kati yake yeye na huyo anayeitwa joka, na huyo anayeitwa joka alikuwa na malaika zake, na yeye Yesu alikuwa na malaika zake. Kumbe tukisema neno Mikaeli tunamaanisha Yesu, tunamaanisha Mungu. Hebu nimalizie kukuonyesha ya kwamba huyu Yesu alikuwepo kabla. Kitabu cha Ufunuo kinazungumza hivi, Ufunuo 13 fungu la 8, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Na huyu mwana-kondoo ukienda kwenye kitabu cha Yohana 1:29, Yohana anamtambulisha akiwaambia wanafunzi wake, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kuanzia sasa, kama ulikuwa ufahamu, katika ulimwengu ambao ulikuwako, upo na utaendelea kuwako, tusiouona, na ukihitaji kuelewa na kuufahamu, ni lazima umwache Mungu ayaone maisha kwa mtazamo wake na si kwa mtazamo wetu. Huyu Mikaeli ni Kristo Yesu. Je, joka ni nani? Na nina makusudi makubwa sana kwa nini nataka tujifunze huyu joka. Hebu nikukumbushe, tulijifunza siku moja kwamba ikiwa Mungu ametuumba na kutuweka katika hii dunia, kwa nini leo tuna shida? Kwa nini leo tuna tabu? Na kama umenifuatilia vizuri mwanzo, nikasema kuna wakati mwingine tuna uwezo wa kupitia maisha magumu, si kwa sababu Mungu ametuacha. Nikupe mfano. Hivi wazazi wangu walipokuwa wananiambia chagua kati ya Mungu au uachane na Mungu, alikuwa anaongea nani? Alikuwa anaongea mzazi? Na kama alikuwa anaongea mzazi, kati ya mimi na wazazi wangu tulikuwa tuko pande gani? Mimi nilikuwa pande ya Mungu. Je, wazazi wangu walikuwa upande gani? Pamoja na kwamba ni changamoto, ambayo imenikuza kiimani, lakini nani ameianzisha? Kwa nini imetokea? Na inasemekana haikuanza leo. Huyu joka ni nani? Kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 9 kinasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja nao. Kumbe joka na shetani ni nani? Joka ni shetani. Huyu shetani ni nani? Yukoje? Anaishi wapi? Nimewahi kuona picha, lakini nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa nikisumbua sana, walikuwa wakinitishia shetani. Na nakumbuka miaka hiyo ya zamani, bibi yangu alikuwa na blanketi kubwa, tulikuwa tunalitumia kufunga shambani wakati wa kufukuza ndege kwenye mashamba ya mpunga. Sasa likifungwa lile linakuwa kama mtu kwenye shamba, ili wadudu wale ndege wanaokuja waone kama mtu. Kwa hiyo nilipokuwa nikiona ile picha, bibi yangu alikuwa ananiambia huyu ni shetani, anatusaidia kufukuza nini? Nilikuwa nikiogopa sana. Kwa hiyo hata lile blanketi alikuwa akilibeba likaingia ndani, mimi kwangu maisha yalikuwa magumu sana, hata kulala humo ndani, maana nilikuwa najua hilo blanketi ni nani. Huyu shetani ni nani? Aliumbwa na nani? Ametoka wapi? Hebu niseme kiufupi kabisa ili unielewe ninachotaka tujifunze leo. Kitabu cha Hezekia 28, 14, 16 mpaka 19 kinamzungumzia huyu shetani akiwa anaitwa Lucifer, malaika mkuu aliyeumbwa na Mungu. Hebu nisikilize vizuri. Mungu akamuumba huyu malaika na akampa wadhifa na ukuu. Na ukisoma katika Isaya 14 fungu la 12 utaona jinsi huyu malaika alivyojisikia na kujiona. Biblia inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uwaangushaye mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Biblia inasema kwa uzuri, physical appearance, huyu malaika aliumbwa akiwa mzuri sana. Kuna kitabu fulani nilikuwa nikikisoma kinaitwa Review and Herald, kinasema God made him good and beautiful as near as possible like himself. Yaani ukimzungumza shetani, hebu nisikize vizuri unielewe. Ukimzungumza shetani, hakuna kiumbe katika dunia yetu tunayoishi leo, hakuna kiumbe katika dunia tusiyoiona leo anayeweza kumshinda kwa nguvu. Maana ameumbwa akiwa mzuri wa kupendeza, anayemkaribia sana Mungu mwenyewe. Hakuna duniani kiumbe yoyote mwenye uwezo wa kumshinda, hata sayari zingine. Ngoja nikupe mfano, utasoma mwenyewe nyumbani. Nenda kasome kitabu cha Danieli 10. Nenda usome Danieli 10 anzia fungu la 11, 12, 13. Mimi nikuhadisie. Ukisoma pale utakutana na malaika mkuu anaitwa Gabrieli. Wakati Danieli ameona maono, Gabrieli akatumwa aende akamsaidie kumpa fafanuzi ya yale maono. Wakati Gabrieli anaenda, Biblia inasema shetani alimzuia malaika asiye na dhambi mkuu siku 21. Wewe halo, malaika mkuu amezuiwa siku 21. Wewe ambaye umekaa hapo tu unawaza dhambi. Yaani hapo ulipo umenijadili, angalia vile viatu vyake, sijui vikoje. Yaani hata unaweza kutata usikii ninachokisema. Hivi malaika asiye na dhambi kazuiwa siku 21. Wewe unamshinda shetani? Simsifii, sisemi kwamba yukoje, ila anasema ukweli. Huyu kiumbe anayeitwa joka ambaye ni shetani ana nguvu na uwezo, na hayuko binadamu yoyote duniani, na hayuko kiumbe mwingine anayeweza kumshinda. Nenda kasome katika hiyo Danieli niliyokuambia, mpaka Mikaeli alipokuja ndipo Gabrieli aliruhusiwa kuendelea kuzungumza na Danieli. Waga mimi nafananisha akilini mwangu kwamba hichi kibweta kilichosimama hapa, hichi kibweta ndio Gabrieli anataka aje, na mimi ni shetani. Kwa sasa hivi nikitoka hapa usiniite hivyo. Akitaka kupita shetani anamzuia, lakini shetani akiangalia nyuma kile unachokiona kule, anamuona Mikaeli anakuja, ambaye ni Mungu, na anajua kabisa sina uwezo wa kumshinda aliyeniumba. Shetani anaanza kumuuliza Gabrieli, wewe si umetumwa wewe? Muda wote unasubiri nini hapa? Si uende ulipofanya nini? Nisikilize vizuri, hakuna binadamu duniani mwenye uwezo wa kumshinda shetani mpaka Mungu na binadamu wameungana pamoja. Wewe utakuwa shahidi. Kuna dhambi nyingi waga unaomba uache, lakini huwa uache unapumzika. Ngoja nikupe mfano. Mimi kuna dhambi ilinitesa sana mno, sio kidogo. Hivi unavyoniona hapa, Hata babangu ananitaniaga, ananiambia eti huenda eti kuna moshi bado haujaisha humu kichwani. Nilikuwa navuta sana bangi. Na niliamini kwenye hili kanisa kwa mara ya kwanza mwaka 99. Na nimekaa 99, 2000, 2001, 2002, 2003, miaka mitano nikiwa mshiriki ndani ya hili kanisa, mvuta bangi. Na ni mwalimu wa lesoni. Na nikisimama kuchangia lesoni, wewe ukiwepo hapo lazima useme huyu mbingu ni ya kwake. Lakini nikitoka hapo ni mvuta. Nakumbuka nilikuwa nikitembea nikasikia moshi, nikisikia tu moshi, nafsi inaniambia kamalizie ya mwisho. Alafu nyingine moyoni mwangu inaniambia acha, hiyo ni dhambi. Lakini mwili wangu ulinishinda. Nilikuwa ninasimama najadili, alafu najikuta mwenyewe nasema ngoja nikamalizie ya mwisho. Nimeishi hiyo miaka mingapi? Hakuna duniani binadamu mwenye nguvu na uwezo wa kumshinda shetani. Ana nguvu zaidi yetu. Kuna wakati mwingi nenda kamuulize hata mwizi anayeiba, atakwambia sipendi na ninachukia, lakini anaenda kuiba. Mimi na ndugu zangu wanakwambia kabisa, mdogo wangu usinywe pombe, sio nzuri, lakini wakati ananiambia hivyo yuko na pombe. Shetani ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu, lakini mwenye uwezo mkubwa kuliko sisi, na huyu ndiye aliyefanya vita na Mungu. Nasikiliza, kesho nitakwambia sio Mungu tu, mpaka leo hii anaendelea kufanya vita katika ulimwengu wetu. Wakati haya yote yanatokea ni katika ulimwengu nje na ulimwengu tulionao, lakini mpaka sasa tunavyoongea, huyu shetani anafanya kazi zake pamoja na sisi katika ulimwengu wa leo. Biblia inamtambulisha ikimsema kwamba alikuwa malaika, lakini baadaye akahitaji kujiinua kuliko Mungu na Mungu akamtupa. Na ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana ukisoma 3 fungu la 8 nasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kuwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje njia za Ibilisi. Kwa hiyo huyu mwana wa Mungu ni nani? Ndiye yule yule. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alifanyika mwili, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Aliyemshinda shetani ni Mikaeli, ni Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu katika zile nafsi tatu ndiye mwenye nguvu na uwezo wa kumshinda shetani. Leo duniani hatuwezi kuyashinda madhaifu yetu, hatuwezi kuona ulimwengu katika mtazamo mwingine mpaka tumeyakabidhi maisha yetu kwa Mungu. Kosa la shetani, yeye alikuwa mzuri, na nilisema hili kwenu pia. Duniani watu ambao Mungu amewabariki kuwa wazuri au watu wenye kalama, vitu fulani peculiar, wengi wetu vinatuangusha na kutupoteza. Angalia mabinti wazuri, ni wachache sana waliosimama imara kwa Mungu. Lakini angalia watu waliopewa vitu peculiar. Angalia watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuongea kwa watu wengi. Angalia watu wenye uwezo mkubwa wa kuimba. Angalia hata katika bustani ya Eden, kama kuna mnyama alitengenezwa vizuri kuliko wote, alikuwa nyoka. Ukiangalia mbinguni, kiumbe aliyekuwa mzuri kuliko wote alikuwa Lucifer. Ukija katika dunia yetu, ukiacha binadamu, kwa wanyama, ndege na wadudu wote, wanasema nyoka alikuwa mwelevu mzuri kuliko viumbe wengine. Tena wanasema alikuwa na mabawa na akiruka anaachia rangi nyingi. Lakini kwa nini vizuri vinashindwa kusimama vikiwa imara? Shetani uzuri wake ulimponza, akaanza kujipima, anajifananisha na aliyemuumba na akataka yeye kuwa zaidi ya Mungu. Akatoka kwenye makusudi na malengo ya Mungu, akaanza kuishi mtazamo mwingine. Lakini ngoja nikwambie kitu, hata usielewe vibaya, haina maana watu wote waliobarikiwa watakuwa hivyo, haina maana wazuri wote wako hivyo, ila usalama wetu, yale mambo ambayo Mungu ametubariki na tuna uwezo nayo, hebu yakabidhi mikononi mwa Mungu, alafu muache Mungu ayaone maisha yako akiwa pamoja na wewe. Utaona uzuri na ufahari wa vitu ambavyo Mungu amekubariki na vitakuwa na maana kwako. Ukiendelea katika kuangalia habari za shetani, utagundua uzuri ulimponza, akamwasi Mungu. Na kwa kumwasi kwake Mungu ndipo vita ilitokea. Lakini swali ni hili. Biblia inasema shetani alikuwa na malaika zake. Je, yeye aliumba? Naye alikuwa na wakati wa kutengeneza akawapata wa kwake? Ama hao malaika aliwapata wapi? Utasoma kitabu cha Yuda 1 fungu la 6. Inasema na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yasiyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza la hukumu ya siku ile. Wako malaika ambao wao walikubali kudanganywa na shetani, wakaungana na shetani. Na nisikilize, Biblia vitabu vinasema ni thelusi.
Lakini hiyo selusi ni wengi sana. Yaani kama umewahi kumuona mtu aliyepandisha mapepo, ndio hao malaika walioasi. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, mimi naogopa sana mapepo. Nikamwambia unaogopa sana malaika walioasi. Yaani ukimwona mtu amepandisha, sio kwamba ni kitu gani, ni viumbe vilivyoumbwa na Mungu, ila vilivyomuasi nani? Ni viumbe, ila haviendi sawa na Mungu anavyotaka. Na Mungu aliwafukuza baada ya kupigana ile vita akiwa hajawanyang'anya uwezo wao. Uwezo ule aliwaachia. Na ndio maana leo kuna watu wengi wanasumbuliwa na hao mapepo. Kwa hiyo yako mapepo ni malaika walioungana na shetani ambao walimkubalia shetani wakamwacha Mungu na maagizo yake. Waraka wa pili wa Petro 2 fungu la 4 inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, awalinde hata ije hukumu. Nisikilize, ile vita iliyotokea mbinguni baada ya kupigana wamefukuzwa. Leo hii wako wanasubiri hukumu. Wapo wanachosubiri ni hukumu. Na angalia hukumu ya milele ambayo nitaifundisha mbeleni, Mungu hakuiandaa kwa ajili ya binadamu. Hamna binadamu aliyoandaliwa hukumu na Mungu. Mungu aliiandaa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Lakini je, sisi binadamu tunaingiaje katika hiyo hukumu? Nitalisema sisi binadamu, Mungu akitubariki siku za mbeleni, sisi tunahusika vipi? Hebu nikupe hii picha ili uje unielewe siku zinazokuja mbeleni. Mungu alipoumba hii dunia aliweka mti katika bustani ya Eden, unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Cha kwanza ninachoanza kulaumu, kwa nini Mungu auweke huo mti katika bustani? Halo? Hivi kama anatupenda kweli, kuna haja gani ya kuuweka huo mti? Ili tu tuwekeane mipaka, kulikuwa kuna haja gani ya uweke? Hilo lichukue kichwani, usiliache. Lakini cha pili, aliyekula tunda ni nani? Hawa. Wa pili, Adamu. Mimi na wewe tulikula? Tulikuwepo? Sisi tunahusikaje? Hatukuwahi kula, hatulijui hata hilo tunda, hata huo mti hatujui ukoje. Kwa nini na sisi leo tunakuwa na hiyo hatia ambayo sio ya kwetu? Nataka uone picha ya siku zijazo mbeleni. Moto umewekwa kwa ajili ya shetani. Sisi pia inaonyesha tusipomkubali Mungu tutaingia kwenye moto. Kwa kosa lipi? Sisi tulimkoseaje Mungu? Wapi tumefanya hayo makosa mpaka na sisi tuingie kwenye hatia ambayo sio yetu? Lakini ukisoma Biblia inasema baada ya ile vita shetani alitupwa. Katika kitabu cha Luka 10 fungu la 8 inasema hivi, akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Shetani makao yake sio tena mbinguni. Hivi tunavyoongea mimi na wewe. Nitakwambia kesho anakaa wapi, anaishi na nani, na yupo. Vita ilianza katika ulimwengu ambao haukuwepo na sasa inaendelea katika ulimwengu ambao upo. Nikisema ambao haukuwepo namaanisha ulimwengu usioonekana. Leo katika ulimwengu tunaoishi upo ulimwengu usioonekana, na ndio maana nilianza na kisa cha kuonyesha hata yule mfanyakazi wa Elisha aliona ulimwengu usioonekana. Alionyeshwa akashangaa jeshi la malaika, uko ulimwengu usioonekana kwa macho yetu haya ya kibinadamu, na kuna sababu zinazopelekea usionekane. Na katika ulimwengu huo ndipo ilianza vita ya kwanza ya pambano kati ya Mungu na alichokiumba. Na ndio maana kitabu chetu tulichokisoma cha Ufunuo kikawa kinatuambia, tazama vita ilionekana mbinguni, tazama yule joka Mikaeli mkuu akapigana na joka, yule joka akashindana naye, naye akashindwa, na Biblia inasema akatupwa, na kitabu cha Luka kinathibitisha akafukuzwa mbinguni. Shetani na malaika zake hawapo tena mbinguni, wako ulimwenguni. Nitakwambia kwa nini wako ulimwenguni. Na sisi leo, hebu sikiliza tunapohitimisha, sisi wote, kila mtu anaofanya jambo baya, hata sio kwa mapenzi yake. Unakumbuka siku moja Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, hivi watu wanasema mimi ni nani? Wakajibu, alafu Petro akasema wewe ndiye Masihi Yesu ajaye. Baada hapo Yesu akamwambia, wewe Petro, Roho wa Mungu amekuongoza. Petro akajiona safi kabisa, kumbe mimi nina Roho wa Mungu. Alafu Yesu akaendelea kuwaambia, hivi muda si mrefu ninakwenda Yerusalemu na nitauawa. Petro akamzuia Yesu, akamwambia hautakwenda na hautakufa. Yesu alimwambia Petro hivi, shetani kaa wapi? Swali, Petro alikuwa shetani? Yesu alipomwangalia Petro akagundua Kile anachokifanya Petro sio Petro, ila kuna zaidi ya Petro anayemuongoza kufanya hivyo. Na leo katika ulimwengu tunaoishi, niliwaambia tuna ubongo ndani ya fahamu zetu, lazima aidha unataka au hutaki, ni lazima awe mtawala Mungu au awe mtawala shetani. Maamuzi ni ya kwangu mimi na wewe, somo letu la kesho. Lazima kati ya hizi pande mbili, pande mojawapo itawale katika fahamu zetu. Na ndio maana ile inayotawala ndiyo itakayokuongoza kufanya yasiyo mapenzi yako. Mimi nikuombe leo, hebu ukiweza tuutazame ulimwengu huu tunaoishi, sio katika uelewa wetu, lakini tumwache Mungu aliyetuumba atupe uwezo na nguvu ya kuutazama ulimwengu namna Mungu anavyoutazama. Tutakuwa salama na itatuletea faida maishani mwetu. Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Asante Baba yetu mwema wa mbinguni, tunashukuru Yesu kwa kutuonyesha ulimwengu usioonekana. Na ulimwengu ni wa ukweli na ulishawahi kuwako na unaendelea kuwako. Sisi binadamu hatuna macho ya kutosha kuona mambo yote. Wakati mwingine tunapitia changamoto zinazotutesa na kutuumiza, changamoto zinazotukatisha tamaa na hata kujiuliza huyu Mungu tuliyemchagua yuko wapi? Lakini leo tumeona historia ya maisha katika ulimwengu tusiouona, anguko la shetani, na ndiye sababu ya madhara yote yanayotokea leo katika ulimwengu tunaoishi. Tumesimama kwako tukiomba tusaidie vijana wako kusimama imara, kukutumaini na kukutegemea wewe, kukuchagua wewe, ili maisha yetu yakaonekane katika viwango vya kimbingu. Miongoni mwetu wanaotutazama na hata tuliokuwako hapa, wako watu wanaopitia changamoto zilizowasababisha wakate tamaa na kurudi nyuma, na hata wakati mwingine hawaielewi kesho yao. Lakini leo tumejifunza vile ambavyo sisi tunaona na kuishia, ndipo Mungu unapoanza kuona. Tunakuomba yale tusiyoyaona yajayo mbeleni, na kusii tupatie ufumbuzi na kusimama tukiwa imara kwako. Na katika changamoto tunazozipitia sasa, naomba Mungu simama upande wetu ukitupatia ushindi. Watumishi wako watakapotawanyika kuondoka, na wale wanaotutazama kwa uaminifu kule mbali walipo, na kusii ukawabariki na kuwatendea kadri ya mapenzi yako. Ni katika jina lako takatifu Kristo Yesu tumeomba, amina. Mungu awabariki. Wanasema corona imerudi eti. Barikiwa zaidi. Hao rafiki wameondoka?